Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Watazamaji wenzangu popote mlipo, ni wakati mwingine ambao nawakaribisha katika kipindi hiki cha Tusome Biblia. Na kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba Mungu, unapaswa kutukuzwa milele kwa maana wewe ni muumbaji wa mbingu na vitu vyote. Tunakaribisha katika kipindi hiki ili utuongoze na uongoze wasikilizaji na watazamaji kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Ndugu zangu, siku ya leo nawakaribisha katika kipindi cha leo ili tuweze kujifunza kipindi hiki chetu cha Tusome Biblia. Na kabla ya hayo, naweza kuwasalimieni nyote popote mlipo, ndugu zangu popote walipo, wale ambao mnasalamia na wasalamia. Leo, siku ya leo nataka tuzungumzie Biblia inasema nini juu ya ndoa. Ndoa au familia. Katika ndoa kuna watu watatu. Kuna baba, mama na watoto. Na katika kuna ndoa nyingine ambayo kuna baba na mama, na ni ndoa tu pia. Na ndugu zangu, Mungu ndiye alianzisha ndoa au familia. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuzungumze juu ya ndoa, na hata katika familia zingine kuna ndoa ambayo baba na watoto wako, na kuna ndoa nyingine ambayo mama na watoto, au ni familia ambayo mama na watoto wako. Hiyo ni familia pia. Kwa hivyo nataka tuzungumze leo juu ya ndoa. Na katika ndoa tutakuwa na pointi kadhaa ambayo tunazungumzia juu ya ndoa. Pointi 7 nataka tuzungumzie juu ya ndoa siku ya leo. Na hii ni ndoa sehemu ya kwanza. Nitaenda sehemu ya pili wakati mwingine, lakini siku ya leo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo huwa tayari kila wakati huenda ikawa haitakuwa next week au wiki nyingine au itakuwa wiki ujao, italingana na vile nitachanganya vipindi, nitaweza kuenda vile Biblia inatuambia nini. Maana kazi yetu hapa ni kusoma Biblia ili tujue Biblia inasema nini. Kwa hivyo kuna pointi 7 hapa ambayo Biblia inazungumza juu ya ndoa. Point number 1. Mungu ni mwanzilishi wa ndoa. Mungu ni mwanzilishi wa ndoa. Ukisoma Mwanzo 2 fungu la 20 nasema hivi: Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana na yeye. Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaumba wanyama, akaumba vitu vyote. Alafu Mungu akampa Adamu nafasi ya kumpa wanyama majina mbalimbali. Adamu akataja majina mbalimbali ya wanyama mbalimbali na ndege na kila aina. Sasa wewe ukisikia simba, Adamu ndio alitaja kwamba huyu anaitwa simba. Kifaru, Adamu alimpatia jina ya kifaru. Wanyama wote walipewa majina na Adamu. Lakini baada ya haya, Adamu alipoona wote wanyama wote, lakini hakupatikana mwenye angekaa pamoja na yeye. Hakuonekana mwenye alifanana na yeye. Kwa sababu wanyama walikuwa wawili wawili pia, lakini Adamu peke yake alikuwa peke yake mmoja, peke yake. Kwa hivyo ukiangalia pia hapo fungu la 21, Mwanzo hiyo 2:21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama ubavu wake. Mungu akampa Adamu alale usingizi mzito ili aweze kufanyiwa operation. Adamu alipofanyiwa operation, bavu moja ikatolewa kutoka kwa Adamu, na hiyo bavu Mungu, ukisoma fungu la 22 inasema hivi: na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamletea kwa Adamu. Kwa hivyo baada ya Mungu kumpa Adamu usingizi mzito, akatoa bavu moja, Na katika hiyo bavu akamtengeneza mwanamke katika hiyo bavu. Mwanamke hakutengenezwa kutoka mchanga kando. Adamu alitengenezwa kutoka kwa mchanga, alafu na kupuliziwa pumzi ya uhai. Na baada ya kupuliziwa pumzi ya Mungu akawa nafsi hai. Lakini alipokuwa peke yake hakuonekana mwingine ambaye angefanana na yeye. Mungu akatoa ubavu ndani ya Adamu na akatengeneza. Which means hiyo ubavu ambayo ilitolewa kwa Adamu ni mwili wa Adamu, ni mwili wake. Kwa hivyo that's why unaona wakati mwingine mtu akiona mwanamke anaona kwamba anamfurahia kwa sababu ni kitu kilichotoka kwa maisha, mwili wake. Anahitaji kukaribia, anahitaji kuzungumza naye. Hiyo ni vile maumbile ambayo Mungu aliumba, na alipenda hiyo iwe hivyo, kwa sababu kama angekuwa kando hakungekuwa na upendo, kwa sababu sasa ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu ni mwanzilishi wa ndoa. Ukisoma hapo Mwanzo 2, ukisoma kitabu kingine ambayo inaitwa Education, inasema hivi, kitabu cha Roho ya Unabii inasema hivi. Nitasoma kwa Kiingereza alafu tafsiri. God celebrated the first marriage. Mungu alisherehekea ndoa ya kwanza. Thus the institution as for its originator, the creator of the universe. Marriage, ndiye akasema kwamba yeye ni mwanzilishi, is the originator of the institution, the creator of the universe. Marriage is honorable. It was one of the first gifts of God to man. Ni kitu cha kwanza, gift, yaani zawadi ya kwanza kwa mwanadamu yenye Mungu amempatia ni ndoa. And it is one of the two institutions that after the fall Adam brought with him beyond the gates of paradise. Kitabu ambayo inaitwa Adventist on page 25 paragraph 3. Kuna institutions mbili ambayo Mungu alitoa katika paradise. Ilikuwa huko. Institution number 1 ni ndoa. Baada ya Mungu kuumba, kumaliza vitu vyote, akaanzisha ndoa. Ndio unaona kwamba tunaambiwa kwamba yeye ni mwanzilishi wa ndoa. Pointi ya pili, ndoa ni takatifu na ni lazima liheshimiwe. Ndoa ni takatifu, ndugu yangu. Kama ukitaka kusoma Biblia utapata kwamba ndoa ni takatifu. Ni kama vile wanatangaza kwamba Sabato ni takatifu. Ndoa ni takatifu, si kitu hivi hivi. Ukisoma Waebrania 13 fungu la 4 inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Hiyo ndio Waebrania 13 fungu la 4. Ndoa na iheshimiwe. Kama kuna kitu ambayo inapaswa kuheshimiwa ni ndoa. Ndoa liheshimiwe kabisa. Kwa hiyo nataka niwaeleze vijana kwamba kabla hamjaingia katika ndoa, kama hujapanga kuoa, kuna siku nitafundisha juu ya kuchagua vile hao vijana nyinyi utachagua mume, au wewe msichana utachagua mume, wewe kijana utachagua mke ambao utamuoa kabla hujaoa. Hiyo kuna mafundisho yake. Kuna pointi saba ambayo nitazungumzia siku fulani. Kaa tu wakati wote katika runinga hii utasikia jinsi ya kuchagua baadaye. Lakini leo nataka nizungumze juu ya ndoa. Utuelewe ndoa. Ndoa liheshimiwe. Ndiyo anasema kwamba kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazinzi. Mungu hapendi maneno ya kufanya washerati maana na uzinzi. Maana kitendo cha ndoa ni utakatifu katika ndoa. Ndio Biblia inasema kwamba liheshimiwe. Yeremia 29 fungu la 5 hadi 6 inazungumza jinsi ndoa inatakikana. 29 fungu la 5 hadi 6 inasema hivi: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Fungu la 6, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Si anasema kwamba jengeni nyumba mkaishi ndani yake, na pandeni bustani mkakula matunda yake, pandeni maembe mkakule. Alafu akasema sasa fanya hivi, waozeni wasichana wenu, vijana wenu, waendea posa ili waweze kuoa, waweze kuongezeka. Point ya namba 3. Ndoa takatifu ni baina ya mtu mume na mtu mke. Ndoa takatifu ni baina ya watu wawili. Ni baina ya mtu mume na mtu mke. Nilikuwa nimeona siku nyingine wakitangaza, niliona kwa TV, nikaona kwa gazeti. Gazeti moja ikasema kwamba jamaa mmoja ambaye anaitwa fulani na fulani ambao wote ni wanaume kwamba walioana. Na wakasherehekea wakasema ni ndoa mzuri. Nikaona pale pengine pia wasichana wawili huko nchi moja, nchi zingine wakasema kwamba wanawake wawili walipendana na wanaoana. Lakini Biblia haisemi hiyo.
Pointi ya tatu inasema kwamba ndoa takatifu ni baina ya mtu mume na mtu mke. Hebu tusome Mwanzo 1 fungu la 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke. He made male and female. Mbona alikuwa na kusudi? Yes, aliumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hiyo maneno ya kusema ati mwanaume na mwanamke anaoa, hiyo si kweli. Hiyo si kweli. Ati mwanaume na mwanamke hawaoani, haimo kwa Biblia. Ati mwanamke kwa mwanamke hawaoani, no, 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 no. Biblia inasema ni mwanaume na mwanamke, msichana na mvulana waoane kama wamefika miaka ya kutosha kuoana kulingana na sheria ya nchi na kulingana na vile wametoshana, wamemaliza shule, wametosha kuishi, kutunza nyumba. Mwanzo 2:24 pia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Unasikia nasema kwamba mwanamume atamwacha baba na mama, naye ataambatana na mkewe. Hajasema kwamba mwanamume ataacha baba yake na mama yake alafu aambatane na mwingine. Hajasema hivyo. Wataacha baba na mama, na hiyo watakuwa nini? Mwili mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu, ngoja niwaeleze. Mungu anahitaji mwanaume na mwanamke waoane. Na hiyo Mathayo 19 fungu la 4 inatuambia kwamba Yesu akajibu akamwambia, au kusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Kwa hivyo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Aliwaumba mke na mume. That's why wanazaliwa wasichana katika kila familia. Mungu kuna mahali wanazaliwa wasichana na wavulana. Mungu amepanga, hiyo ndio nature vile ilivyo. Kwa hiyo hiyo maneno ya kusema kwamba ati mwanaume anaoa mwanaume mwingine au mwanamke anaoa mwanamke mwingine, hatupati mafungo kama haya katika Biblia. Kwa hivyo ndoa takatifu ni baina ya mtu mume na mtu mke. Point number 4. Mungu anadharau talaka. Ukisoma Marko 10 fungu la 8 hadi 9 inasema hivi: na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Fungu la 9. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hawa wakiunganika, mwanaume na mwanamke wakiunganishwa katika ndoa, wanakuwa mwili mmoja. Na wakiwa mwili mmoja, Biblia inasema kwamba mtu asiweze kuwatenganisha. Maana chenye Mungu amekutanisha haiwezi kutenganishwa. Wakati mwingine unapata watu wanaona kwamba ni shida kuweza kukaa na mke au mume ambao wamekosana, hawajaelewana, mpaka anasema kwamba wacha tuvunje ndoa hii, si mzuri kabisa. Mungu afurahi mambo kama haya. Mungu anasema kwamba kama mmekosana, msameane, mtengeneze maneno yenu, mkae mzuri. Yes, maana Mungu afurahi. Ukisoma kitabu cha Malaki anasema Mungu, Malaki 2 fungu la 10 anasema kwamba Mungu anasema kwamba sifurahii talaka. Afurahi talaka. Maana ulipozungumza, kuna watu wengi siku hizi wanaweza kuchukua msichana wakae na yeye, alafu akiona mwingine ambaye amempenda, ameona mwingine ambaye ana sura mzuri, anasema hii si kama ile yangu, anaanza kuacha huyo ambaye amekuwa na yeye na anaanza kutafuta ingine nje. Hiyo si mapenzi ya Mungu. Mungu anadharau mambo kama haya. That's why Mungu anadharau uasherati. Uasherati ndio mambo mengi, mambo ambayo imevunja manyumba mengi, ambayo imevunja mambo mengi, kwa sababu kutokuwa mwaminifu katika ndoa, hiyo ni chanzo kubwa cha talaka, na hiyo ni chanzo kubwa cha kutosikizana katika manyumba. Mungu anahitaji. Let me tell you my friends, wacha niwaambie watazamaji, kama unapanga kwenda mbinguni, kama unapanga, maana umeokolewa na Yesu, na kama wewe ni kati ya wale ambao watamwona Yesu mara ya pili, tafadhali heshimu ndoa. Tafadhali, kama hata umeona huyo mke wako kabisa amekukosea na ulikuwa unafikiria kwamba unaweza kumtaliki, msamehe, mzungumze, kwa maana hata Mungu kama angekutaliki wewe, maana kama angekukataa kwa sababu ulikuwa umemkosea, ungeishi. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, tafadhali amekusamehe, nawe msamehe mwenzako.
Samehe huyu dada, samehe huyu ndugu. Kama mmekosana, hata kuna wengine wengi wameenda kwao, wako katika nyumba zao, wako kwa wazazi wao, wengine hata unashangaa kuna mwingine alienda akafunga virago vyote. Siku ile mume alipofika, vitu vyote vilikuwa vimeenda kwa nyumba, stuli, sofa na kila kitu. Akaenda akatafuta nyumba katika mji fulani akaishi peke yake. Akasema nimechoka na huyu mzee, huyu mume nimechoka. Nikauliza sasa unasemaje? Akasema pastor, nimechoka na huyu. No, ndugu yangu, dada yangu, usichoke na huyu mume. Mungu anahitaji umsamehe. Na kama unahitaji, mambo mengi inazungumziwa. Mambo mengi yamekuwa yakizungumziwa na ndoa inarudi kuwa mzuri. Kama si mazungumzo penye wazee hawaharibiki neno. Na ni mzuri, lakini ndugu zangu, kuna siku nitawaambia ni mambo saba ambayo inavunja ndoa. Hiyo siku ya leo. Mambo saba ya kuvunja ndoa. Na kuna siku nitawaambia mambo saba ya kujenga ndoa. Lakini leo nataka niwaambie mambo saba juu ya ndoa, maana hii ni sehemu ya kwanza. Point namba 5. Mungu ni mwenye kujenga nyumba yenye itafaulu. Kama kuna mtu mwenye anajenga nyumba yenye kufaulu ni Mungu. Wewe huwezi kujenga nyumba yako. Mungu mwenyewe anajenga nyumba. Nyumba nyingi, hata ukiona mkosana kosana, jiangalia wakati mwingine useme ni kitu gani nimefanya ambayo imefanya huyu mke aweze kukasirikia mimi? Ni kitu gani nimefanya ambayo huyu mume anifurahii? Lakini ukitaka nyumba yako iweze kujengwa, Biblia inasema kwamba Mungu ni mwenye kujenga nyumba yenye itafaulu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kila kitu ambacho tungefanya kama tungejua, tuanze. Biblia tunaambia kwamba fanya kwa utukufu wa Mungu. Usifanye kitu ambaye haiwezi kumtukuza Mungu. Siku utakapojua kwamba Mungu anajenga nyumba, utamtendea mume wako au mke wako mambo ambayo haiwezi kumpendeza Mungu, mambo ambayo haiwezi kumtukuza Mungu, haiwezi kufanya. Lakini kwa sababu umemjua Mungu na umemheshimu, utafanya mambo ya kumtukuza Mungu. Maana yule mume wako ni mtu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu alimuumba. Huyo mume wako ni kiumbe cha Mungu. Kwa hiyo ukifanya vitu ambavyo ni kinyume cha Mungu, ambayo utafanya kinyume cha mume wako, utakuwa umemkosea Mungu. Ukisoma Zaburi 127 verse 1, 127 fungu la kwanza. Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana asipojenga nyumba. Wacha niwaambie ndugu zangu, Yesu asipojenga nyumba, shida yetu ni kwamba hatuachi Yesu ajenge nyumba. Wewe mwenyewe unataka kujijengea mwenyewe, lakini Bwana akijenga nyumba. Bwana anajenga nyumba kwa namna gani? Kwa kukubali Injili, kwa kukubali neno la Mungu. Nimeona watu wengi sana ambao wamejaribu kutumia mambo mengi, kujaribu kumpendeza mke wake. Hata akikuja barabarani amekimbia kukumbatia. Mume wangu karibu. Anafanya mambo mengi ya kupalilia upendo, kupalilia love katika nyumba. Kuna watu ambao wanafanya hivyo. Mwingine anakuta nyumba imekuwa safi, mwingine anakuja hiyo yote inafanyika. Lakini huyo mume wako, roho ya Mungu kama hajakaa katika moyo wake, hata hiyo yote ambayo unafanya ni mzuri kufanya, lakini hata ukifanya yote bila Bwana kujenga nyumba hiyo ni bure. Kitu ya kwanza, omba. Ombea mume wako, ombea mke wako. Omba Mungu kwa ukweli. Ambia Mungu jenga hii nyumba. Atafika nyumbani kama ana furaha. Utashangaa roho ya Mungu atambadilisha. Ombea mke wako. Kama ni mbaya sana, Mungu aweze kujenga nyumba. Chenye kinabomoa nyumba mingi sana ni ukafiri. Ukafiri inabomoa nyumba nyingi sana. Especially vitu kama ulevi. Maana mtu akienda kama amelewa, atafika nyumbani na kumtukana huyo mke. Au kama mume na mke wanalewa, wataanza kupigana, wanakozana, watafanya vitu vingine ambao si vizuri. Kama kuna vitu ambayo imeharibu nyumba ni ulevi. Kuna mzee mmoja alikuwa mbaya sana, alikuwa akilewa anakuja kufuruga hii nyumba. Anafuruka mke, anafuruka, hata alikuwa ameuza vitu, anauza mahindi shamba, mpaka hata saa ile ameenda anashika sufuria, anaenda anauza kunywa naye pombe. Anauza sufuria, anaenda anawacha huko ili anywe naye pombe. Lakini siku moja injili tukahubiri injili ya crusade. Nilikuwa nahubiri huko, nikahubiri, ilikuwa ni wiki mbili. Baada ya wiki mbili Huyo mzee akajitoa, akasema, "Pastor, nimekubali ujumbe leo," na tukambatiza. Na kweli akasimama. Mpaka saa hiyo mzee ni mzee wa kanisa. Na nyumba hiyo kumekuwa tulivu kabisa. Hata walikuwa wameenda nyuma hata kiuchumi. Unajua ndoa nzuri, nitawaambia siku nyingine ndoa na uchumi. Kuna siku nitazungumzia juu ya ndoa na uchumi. Ndoa nzuri, uchumi itajengeka. Hebu angalia ndoa ambayo wanaelewana, wana furaha, wanafanya kazi pamoja, wanapanga mpango yao. Utaona uchumi yao inakuwa. Lakini ukiona ndoa ambayo wanagombana gombana, kupigana, utaona uchumi yao ni mbaya, kwa sababu wanaharibu vitu kwa sababu ya kupigana. Mwingine anaenda kwao, saa hiyo kazi mngefanya, uchumi inapotea. Point namba 6. Upendo na heshima ni mpango wa Mungu katika ndoa. Upendo na heshima. Katika ndoa Mungu ameweka vitu viwili ambao tukifuata hiyo ndoa itajengeka. Ameweka hiyo. Ameweka upendo na heshima ni mpango wa Mungu katika ndoa. Ni mpango yake kuwa na heshima. Ukisoma Waefeso 6 fungu la 12. Fungu la kwanza. Waefeso 6 fungu la kwanza na fungu la pili. Inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Hiyo ni fungu la kwanza. Enyi watoto watiini. Hiyo ni heshima. Na fungu la pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ni amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu anasema kwamba heshimu baba na mama. Mungu hajasema heshimu baba peke yake. Nilifika mwingine akasema kwamba mimi naheshimu baba peke yake. Mwingine akasema naheshimu baba peke yake. Tunaambiwa tuheshimu baba na mama. Hii katika ndoa hii yenu ya nyumbani, heshima ikianzia watoto ikiheshimu wazazi, hiyo ndoa itafaulu. Ukisoma Waefeso 5 fungu la 22 hadi 23 inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Tii waume zenu. Mke anatakikana atii mume. Fungu la 23, kwa maana mume ni kichwa cha mke. Mbona tunaambiwa tutii? Kwa sababu mume ni kichwa cha mke. Kwa sababu waje niwaulize ndugu zangu, ni nani alienda kuposa mwingine? Wewe mke, kama sisi tunajua katika mila yetu ya Kiafrika ni kwamba mume anaenda kuposa mke na anapeana mahari huko. Hakuna siku mahari imepeana kwa mume. Mahari inapeana kwa mke kwa sababu anaenda kutafutwa, analeta nyumba hii na anapaswa kuheshimiwa. Na Biblia inasema kwamba mume ni kichwa cha wapi? Cha nyumba. Yeye ni kichwa. Na anapaswa kutii. We have to respect our husband. Usimshikie mume wako hivi. Kuna mama mwingine anashikia mume hivi na anamwambia sikia mzee, hebu nieleze vizuri. Sasa Na hata mkipigana, hata vita ikianza, utaona kwamba mume ana nguvu kuliko wewe, lakini kwa sababu ni mume ambaye amemjua Mungu, hana maneno ya kufanya vita. Na nimeona sana wake wengi. Siku moja nikauliza mke wangu, nikamuuliza, nilikuwa karibu mbali na lami, nikauliza, mama, sasa saa 10 ya usiku, hebu enda mpaka lami uniletee hiyo gari tuweze kubeba naye vitu mboga iende. Saa 10 akaniambia mimi. Nikamwambia yeye ni wewe. Akasema mimi. Nikauliza mbona unasema? Akasema siendi. Kwa nini? Akasema wewe ndio utaenda. Akasema mbona mimi niende? Akasema kwa sababu mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Mwanamke unaweza enda hata usiku. Basi akanieleza kuna kazi ya wanaume na ya wanawake. Wanaume wanaweza tembea usiku, wanawake sisi, unajua sisi ni dhaifu. Akaniambia mzee, kumbe mnaelewa kwamba kumbe kuna tofauti ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume ni kichwa. Wewe unaweza fanya mambo makubwa pia. Wewe unahitaji mwanamke unahitaji kuheshimu mwanaume. Na hapo Waefeso 5 fungu la 25 pia nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa mwanaume pia anapewa. Mungu anasema kwamba wapendeni wake zenu. Unahitajika kumpenda. Shida ya watu wengi baada ya kuleta mke nyumbani, anakaa naye siku chache, ile upendo ambaye alikuwa naye atumie hiyo upendo. Anaanza kuzungumza kwa nyumba kwa nguvu, kwa kupiga kelele, kwa kusema leteni chakula kama nini nini, kelele kelele katika nyumba. Hiyo haisaidii chochote. Wacha nikuulize ndugu yangu, siku ile ulipo, kabla hujaoa huyo msichana, huyo mke, kabla hujaleta kwa hii nyumba, ulimweleza nini alafu akuje kwa hii nyumba? Ulimlazimisha, ulimwambia wewe je, nataka nikuoe. Wewe, nataka ulitoa macho kwa nguvu.
Ukasema angekubali. Lakini ulimueleza nini? Ulimueleza nakupenda je, nataka nikuoe je, wewe ni mzuri, nikikuona wewe ni sawa, nimefurahia, asante je, hata una look smart. Na sasa mbona usimueleze mke wako hivyo? Hata kama umemwoa, unazidi kumueleza kwamba nakupenda, utaona atafurahi. Lakini akishafika ile upendo ambao ulikuwa naye unasahau. Unaanza kuleta madharau. Nasema kwamba waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Kristo amependa kanisa, si kwamba kanisa iko 100%. Wakati mwingine tunakosea Mungu. Wakati mwingine tunachelewa kwenda kanisa. Wakati mwingine hata tunaomba Mungu msamaha, tukafanya hii Mungu tusamehe. Mbona usimsamehe kama vile Mungu ametusamehe? Ndio ndoa ya kweli. Ndoa ya Mungu ni kwamba tuweze kuwapenda wake zetu na kuwahurumia na kuwazungumzia vizuri. Pointi ya saba, ndoa huonyesha siri kubwa juu ya Kristo na kanisa. Ndoa inaonyesha siri kubwa juu ya Kristo na kanisa. Waefeso 5:28-29. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Ukipenda mke wako unajipenda. Ni mwili yako. Unashangaa mtu ambaye apende mke wake hajipendi. Fungu la 29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Alafu fungu la 32 inasema, siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Mume unatakiwa kupenda mke wako. Unatakana kupenda, unatakana kulisha, unatakana kumzungumzia vizuri. Na akasema kwamba siri hii ni kubwa. Hiyo ni Waefeso 5:32. Ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kristo na kanisa ndiyo mpango wa Mungu. Tunapozungumzia Mungu, mume na mke, Mungu alipenda kanisa na analisha kanisa katika neno lake. Analisha katika upendo. Mahubiri ambayo tunahubiriwa ni ya upendo. Hata unafurahia, unaokoka tu. Mke wako ukipenda, unapozungumzia yeye, unapompigia story vizuri, afurahi hata na yeye, utashangaa atakupenda sana. Hata acha hii nyumba. Jamaa mwingine anasema kwamba huyu mke wangu ametoroka, ameniacha, ameenda. Amekuacha kwa sababu umekosa upendo. Ungeongeza upendo, ungempenda, hataondoka. Na wewe unasema huyu mume amekuwa mkaidi, huyo mume ni kujibu kwako pia. Kama ungemheshimu, ungemheshimu ovyo ovyo, hii nyumba ikakaa mzuri. Kwa hivyo sisi kanisa, washiriki wa kanisa tunapenda Mungu na tunaheshimu Mungu. Kama vile naye mke anataka kupenda mume na kuheshimu mume. Ufunuo 19 fungu la 7 inasema hivi: na tufurahi tukashangilie, tukambe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Siku hiyo itakaporudi itakuwa ni siku ambayo kutakuwa na harusi kati ya Kristo na kanisa, na mkewe ni kanisa, na amejitayarisha ili aweze kumuoa, na amejitayarisha katika matendo mazuri ya haki ya Kristo ambayo tunapewa tukumwamini Yesu. Ndugu yangu na dada yangu, Mungu anakupenda sana. Mungu anapenda ndoa. Kama ulikuwa umepanga, kuna jamaa mwingine alikuwa ameniambia mimi nimepanga sitaki mwanamke, kwa mwanamke ni kitu mbaya. Kuna wengine wanasema kwamba mwanamke ni shetani. Ni shetani. Ni haya ndugu yangu nikueleze. Mwanamke si shetani. Mwanamke ni kiumbe cha Mungu ambaye amemuumba, na mwanaume si shetani pia. Shida tu ni kwa sababu neno la Mungu likipotea katika hiyo nyumba, basi utaona kwamba sura ya shetani itaonekana. Ndugu na dada, nakuomba ili uweze kuona kwamba ndoa ni ya Mungu. Hii ndoa ni takatifu. Ndoa ni habari njema. It is good news from the Bible. Next time, next week tutazungumzia juu ya injili ya milele. Na ndoa ni good news. Na wakati mwingine nitarudi tena katika ndoa, lakini Mungu azidi kukubariki sana ili ndoa yako iweze kujengeka. Na wakati wanasema kwamba Mungu tusaidie ili ndoa yetu iweze kujengeka na Roho wa Mungu aweze kutusaidia katika ndoa hii. Weka mkono wako juu niweze kuombea ndoa yako. Kama imevunjika ama haijavunjika, ili iweze kusimama imara. Hebu na tuombe. Baba Mungu, unapaswa kutukuzwa milele. Naomba kwa ajili ya ndoa hii ya huyu dada, ya huyu ndugu, huenda ikawa iko msukosuko, uweze kuisimamisha ndoa hiyo. Simamisha huyo mke apende heshimu na kupenda mke wake.
Simamisha ndoa hii kwa kubariki huyu mume aweze kupenda mke wake. Kwa watoto hawa waweze kuheshimu. Ondoa pombe katika nyumba hizi ili waweze kuwa Wakristo, na neno lako lisimame katika ndoa na furaha ipatikane katika ndoa. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Asante ndugu yangu, tuonane tena kwa kipindi kijacho. Utaona namba yangu ya Airtel na ya Safaricom. Kama una maswali juu ya ndoa, unaweza kunipigia simu baada ya kipindi ili tuweze kuongea na wewe, kuzungumza na wewe ili niweze kukujibu. Na kama kuna shida zingine nitawakuombea. Kuna ndoa nyingi nimewaombea na wamekaa vizuri. Nimewazungumzia wengi na wamekutanika, hata wale ambao walikuwa, hata wengine wanajua. Kwa hivyo tukizidi kuomba, usichoke pia, hata kama mke au mume amepotea, tuombe tu, kuna siku Mungu atajibu na tutashangaa miujiza ya ajabu itafanyika katika jina la Yesu. Amen.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku